This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nina neno ambalo nataka kuleta kwenu katika kichwa niliita Spiritual Insight, na leo nataka kuiweka kama ombi ambayo Daudi aliomba kwamba open the eyes of my heart. Akaomba ya kwamba nifungulie macho ya moyo wangu. Lakini ile scripture ambayo nataka kusoma ni ile ambayo iko katika Ephesians 1 chapter 15. Ndio nataka kusoma. Kwa sababu hii mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wetu wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Haya ni maneno ambayo Paulo alizungumzia Waefeso, na niko nasikia katika pointi ya kwamba akawaambia, ninaomba, mstari wa 18 ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hiyo ni kusema ya kwamba tuna macho haya ambayo tunaona nayo, na pia tuna macho mengine ya mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Na ni kama anasema ya kwamba kuna activity ingine ambayo huwa inaendelea mbele na maana mengine ambayo huwa inaendelea mbele katika ulimwengu wa kiroho baada ya mtu kuokoka. Mahali pengine haya macho ya mioyo yetu yanaitwa na Kiingereza the eyes of your understanding. Hii inazungumza juu ya mtu wa ndani kuwa na capacity ya kiroho ya kuweza kucomprehend divine truth, kuweza kuelewa ukweli wa kiroho. Ninapeana utangulizi alafu nitaeleza na scriptures baadaye. Kwa hivyo mtu wa kiroho, mambo ambayo yanaendelea huwa na maana nyingine ambayo haionekani na macho ama mawazo ya kawaida hayawezi kuelewa. Na kile Paulo anawaombea katika kitabu cha Waefeso, wamulikiwe, waangaziwe. Hiyo ni kusema ya kwamba inahitaji process fulani baada ya kuokoka mtu ili aweze kuangaziwa, macho yake ya ndani yaweze kutiwa nuru ili aweze kuona. Bwana asifiwe sana. Hapa katika Waefeso hiyo 1 mstari wa 15 ni wakati Paulo alipojua Waefeso wameokoka. Alipojua Waefeso wameokoka, akaanza kuwaombea ili wasikae tu stage ya kwanza tu ya kuokoka na wakose kuelewa makusudi ya moyo wa Mungu na maisha yao. Wacha turudi hapo 18. Okay? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wa Mungu jinsi lilivyo. Kwa hivyo unaweza okoka kutoka hii scripture, unaweza okoka na ukose kujua tumaini la Mungu. Watu wengine huokoka kwa sababu wazazi wao wameokoka, walipelekwa Sunday school wakiwa wadogo. Wengine huokoka sababu Nyumba yao yote ni ya kanisa, asiwachwe bure, hata yeye awe mtu wa kanisa. Nasema kuokoka, natumia neno hilo sparingly, nikiwa na nisiwe na, kama sina uzito sana, sababu watu wengi wana maana nyingi za kuokoka. Wengine kuokoka ni kubatizwa ama kwenda katika catechism class, anabatizwa, anaenda another class, anapata kile kinaitwa kipaimara ama confirmation, anapata confirmation. Kuna wengine wanaingilia hiyo route. Kuna wengine ambao ni wafuasi, na unaweza sema wameokoka, unaweza sema ni Wakristo, ni wafuati wa kanuni fulani ya udini. Kuna wengine pengine wanakaa kwa sababu ya matisho ya maisha. Pengine alihubiriwa injili ya matisho, akasikia uoga, akakubali kuwa mtu wa kanisa sababu ya matisho ya kifo. Wengine wanaweza fuata kanisa kwa sababu wanajua wakiwa wafuasi wa kanisa, kanisa itahusika katika harusi yao, wataruhusiwa kufanya harusi. Wengine sababu wakifa watakuwa na kasisi wa kuwazika. Lakini hapa kile Paulo anazungumza, anazungumzia watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa, wakasikia injili ya ukombozi, gospel of salvation, wakakubali injili ya wokovu ambayo walihubiriwa na mitume na kuambiwa kwamba hakuna jina lingine ambalo linaleta ukombozi isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Na yeyote ambaye anakubali kumfuata Yesu Kristo anafanyika mtoto wa Mungu, anakombolewa kutoka laana za dunia hii na laana za kibingu, anafanywa kiumbe kipya. Hawa ndio watu ambao walikuwa wananenewa na Paulo, watu ambao wametubu dhambi zao, watu ambao wamekata kauli kuishi maisha ndani ya Yesu Kristo, watu ambao wamekata kauli kuishi maisha ndani ya Yesu Kristo. Kuna wengine ni watu wa kanisa na watu wa dini na wanasema Bwana asifiwe, lakini wanaishi maisha ya dhambi. Hawa hawakukua kwa hii group. Hallelujah. Hawa ni wale ambao wamekata kauli kuachana na dhambi, kufuatana na katika kanuni ya kimitume ambayo Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, wale waliokoka, mstari wa 42, walikaa katika mafunzo ya mitume. Ndio Biblia inavyosema, walikaa katika mafunzo ya mitume, walikaa katika mafunzo ya neno la Mungu, walikaa katika mienendo ya utakatifu, na walikaa katika ushirika. Biblia inasema walikuwa wanamega mkate pamoja, walikaa katika ushirika wa kumega mkate pamoja, na walikaa katika ushirika wa maombi. Hawa pia ni watu wale ambao wamefika level ya Paulo ambayo inasema sio mimi ninaishi sasa, bali ni Kristo ndani yangu. Hiyo ni kusema maisha yao ya dunia yalifika mwisho. Walipo accept, walipomkubali Yesu Kristo, yao ikasimama. Maisha yao ikasimama. Mapenzi yao ikasimama. Mapenzi ya dunia ikasimama. Wakaingia kama Paulo pale alisema ya kwamba sasa ninaishi kwa sababu ya Yesu. Akasema ya kwamba mimi kuishi uhai ni faida kwa Yesu, lakini kufa ni faida kwangu. Sasa nasema ya kwamba hawa ni watu wale wamefika level ya kuishi kwa sababu ya makusudi ya Yesu Kristo. Hallelujah. Watu ambao wameweka chini mapenzi ya mioyo yao na tamaa za mili yao na tamaa za dunia ili waishi maisha matakatifu, maisha ya kumtumikia Mungu. Ni wale watu ambao wamefika mahali ambapo Paulo alikuwa amefika. Hapo nimequote ati sio mimi ninaishi bali ni Kristo. Hiyo ni kusema kwamba Paulo akawa sasa anaishi maisha ya kumtumikia Mungu. Hata kama anaishi maisha ya hii dunia, lakini faida ya maisha yake yote, hata kama anafanya kazi, faida ya kazi yake yote, pesa anazo earn na maisha ambayo anaishi yote ni ya kumtumikia Yesu Kristo. Hallelujah.
Hawa ndio ambao walikuwa wananenewa na mtumishi wa Mungu Paulo. Akaona ya kwamba hawa watu wanaweza tu kusema wameokoka, lakini wakose kujua. Turudi hapo Waefeso 1:18. Wakose kujua makusudi ya Mungu, wakose kuenjoy mwito wa Bwana Mungu, wakose kujua na wakose kuenjoy. Kwa sababu unaweza okoka na ukose kujua mwito wa Mungu, na ukikosa kujua mwito wa Mungu hauwezi kuutumikia. Bwana asifiwe sana. Wewe kujua mwito wa Mungu, itabidi mtu wako wa ndani awe na uhai na awe na uwezo wa kufikiria katika wavelength ama parameters za kiungu, na awaze kuona ukweli wa mambo ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Basi Paulo akawaombea waweze kujua pia tumaini la mwito wa Mungu, kwa sababu unaweza okoka na ukose kujua tumaini la Mungu na maisha yako. Kila mmoja wetu, sikiza hii statement, kila mmoja wetu alipoitwa na Bwana Mungu, Mungu alikuwa na expectation na maisha ya huyo mtu. Mungu alikuwa na matumaini ya kwamba huyu mtu siku moja atafanya hivi. Wakati Musa alipozaliwa katika Exodus, kitabu cha Exodus, Musa alipozaliwa sio mama yake tu alimuona, lakini Mungu pia alimuona na alikuwa na makusudi na maisha ya Musa. Lakini mama ya Musa alipoangalia haka katoto, sababu kalikuwa kadogo, kitu kikaklik ndani yake ya kwamba huyu si mtoto wa kawaida. Akakata kauli kutenda lolote lile, hata kama ni kuhatarisha maisha yake na kuhatarisha maisha ya nyumba yake, ili ya kwamba huyu mtoto asiuawe, sababu Biblia inasema ya kwamba wakati huo mfalme alikuwa ametoa sheria kila mtoto wa mwanaume aweze kuuawa akizaliwa. Lakini huyu mama alipomuona huyu mtoto akamwangalia, kuna kitu aliona. Kuna kitu aliona. Nini hicho aliona? Katika Exodus chapter ya pili kutoka mstari wa kwanza utaona vile Musa alivyozaliwa. Hallelujah. Inasema hivi, now a man of the house of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son. When she saw that he was a child, he was a fine child, she hid him for 3 months. The thing is, my point is, huyu mama alipoangalia huyu mtoto, ingawaje alikuwa ameona watoto wengi wamezaliwa, lakini kuna kitu moyo wake ulikliki. Kuna kitu macho yake ya ndani yaliona kwamba huyu si mtoto wa kawaida. I hope you get where I'm going. You are a people of revelation. Hallelujah. Akawa na capacity ya kuweza kuona kile Mungu alikuwa anaona, hata kama at that moment hakusikia sauti kutoka mbinguni, hakutumiwa malaika kama mama ya Samson. Mama ya Samson alitumiwa malaika, Mary alitumiwa malaika, lakini huyo hakutumiwa nini? Malaika. Ni kuona aliona, moyo wake ukaona moyo wa Mungu, sababu at that particular time majira ya Mungu ya kukomboa wana wa Israeli ilikuwa imefika, miaka 300, 430. Kumbe mbinguni Mungu alikuwa amekata kauli na akarelease mbegu ya haka katoto kanaitwa Moses. Okay? Mbinguni. Kwa hivyo Moses alizaliwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Moses alizaliwa kwa sababu ya makusudi ya Mungu. The point is, mama alipoona katoto, Kuna kitu kilimcommunicatea, ndio macho ya ndani, ndio mawazo ya ndani. Akaona mawazo ya Mungu, akaona mafikara ya Mungu, akawa connected na makusudi ya Mungu na mawazo ya Mungu. Sababu mawazo ya Mungu yalikuwa katika ukombozi wa kupitia huyu mtoto. Naye mama alipoangalia mtoto huko ndani, akawa na macho ya kiroho, akaona huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Akasema nitachukua riski yoyote, hata afadhali nikufe na mtoto asikufe. Tunajua vile alifanya. Akachukua huyo mtoto akamficha miezi ngapi? Maaskari wa Firauni, yes, walikuwa wanazunguka mitaani mahali mama alikuwa na mimba, wakiambiliwa wanaenda wanaua mtoto. Lakini huyu, I don't know what happened, sababu mpaka wakunga wale watu wa kuzaisha watoto walikuwa wamepewa maneno ya kwamba mtoto wa kiume akizaliwa waseme. Mimi naona kama huyu hakuzalishwa na wakunga. Alilinda. Hiyo ni kusema hata sasa ile mtoto alikuwa ndani ya tumbo, alikuwa na ana feel, anasikia, anahisi. Hallelujah. Ya kwamba mimba hii si ya kawaida. Akaficha huyo mtoto miezi 3. Mstari wa 3. Wakati angeweza kumficha tena sababu mtoto amekuwa mkubwa, analia. Akachukua kikapu, akamweka ndani, akampeleka katika mto, akamweka katika mto katikati ya majani, akamficha. Huo mto umejaa crocodiles. Lakini ingemtisha kwa sababu alishakuwa amejua ukweli wa mbingu. Alikuwa ameguzwa na ukweli wa mbingu. Alikuwa ameelewa faida ambayo imo katika huyu mtoto. What I'm trying to bring to you ni ya kwamba, wandugu na wadada, sisi kama watu wa Mungu lazima tufike hapo kanisa la Waefeso lilifika, ya kwamba sasa hatuchukulii watu kama watu wa kawaida na hatuchukulii mambo kama mambo ya kawaida. Sasa hatuwazi na kufikiria kama watu wa kawaida. Tunatafuta kuelewa makusudi ya Mungu ambaye anafanya kazi katika ulimwengu huu, kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika katika maisha yetu bila makusudi ya Mungu kuwa kiongozi na bila hekima ya Mungu ya utendaji. Hiyo ni kusema hekima ya Mungu ambayo ukose mambo kutendeka katika njia ambayo italeta sifa kwa Mungu kuapply katika maisha yetu. I'm trying to bring you to another level ya wokovu. Ujione ya kwamba we ni agenda ya Mungu na hakuna kitu kinaweza tendeka katika maisha yako bila Mungu kujua na bila Mungu kuelewa. Na hapo ndipo mtumishi wa Mungu akasema, Bwana, fungua macho ya moyo wangu. Na hapo sasa ndiyo Paulo anaombea Waefeso, anawaombea ya kwamba Mungu aweze kuwafungua macho, kuwatia nuru macho ya mtu wa ndani. Haleluya. Ili waweze jua makusudi ya Mungu. Turudi hapo katika kitabu cha Waefeso. Waweze kujua makusudi ya Mungu na mwito wao. I'm on this point, brethren. Kuokoka kwako si ungoje ukufe uende mbinguni. Mungu alikuwa na makusudi na maisha yako ukiwa katika hii dunia. Haleluya. Na hiyo ndio ilikuwa Paulo analiita tumaini la mwito wa Mungu. Tumaini la mwito wa Mungu. Mimi nimekuwa nikijiuliza, inaweza kuwa miaka hiyo yote nimeishi sijaweza kuwa compliant na makusudi ya moyo wa Mungu. Inaweza kuwa sijaweza kuconnect na makusudi ya moyo wa Mungu, sababu hii mafunzo ya Paulo ni kama anasema unaweza okoka na ukose kujua tumaini la Bwana katika mwito wako. If there is a tragedy, si ya kugongwa tu na gari. Tragedy mbaya ni ya ukufe kifo chochote, na ya kwamba ndugu na dada haukuweza kuconnect na makusudi ya moyo wa Mungu, ama haukuweza kuserve makusudi ya moyo wa Mungu. Ukiangalia hii scripture, ni scripture ambayo imejaa hofu ya Paulo ya kwamba watu hawa Waweze kuelewa na kujua. Haleluya. Wasije wakatoka dunia hii siku moja na hakuna kitu hata kimoja mtu ametenda ambacho kinalingana na makusudi ya Mungu. Mtu asije akatoka hii dunia, wa ndugu na wadada, kama hajaweza kuconnect na mwito ama na makusudi ama tuseme na tumaini la mwito wa Mungu. And that means ulipoitwa, Mungu alikuwa na matumaini. Kama vile Musa alipozaliwa, Mungu alikuwa na matumaini siku moja atakomboa wana wa Israeli. Hallelujah. Tuende katika kitabu cha Wafalme, First Samuel, Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza, hapo tu chapter ya kwanza. Tunaona huyu mzee ambaye anaitwa Eli. Huyu mzee ambaye anaitwa Eli alipoitwa na Mungu, Mungu alikuwa na matumaini. Ni chapter ya pili. Alikuwa na matumaini. Lakini Eli alipoteza mwelekeo kupitia watoto wake na uzembe wake. Biblia inasema Eli ni kama alikuwa kipofu na taa ya Mungu bado ilikuwa imewaka na haoni. Sasa tunaona huyu Eli ndiye alikuwa kuhani mkuu, lakini alikosa kuelekeza watoto wake, alikosa kulinda madhabahu, alikosa kutumikia mwito wa Mungu katika maisha yake, alikosa kutumikia makusudi ya Mungu na maisha yake. Alipozaliwa, Mungu alikusudia ya kwamba atakuwa kuhani, na sio yeye tu, mpaka nyumba yao yote. Tutasoma ili uweze kuelewa chapter 2 mstari wa 27. Now a man of God came to Eli and said to him, this is what the Lord said, did I not clearly reveal myself to your father's house when they were in Egypt under Pharaoh? I chose your father out of all the tribes of Israel to be my priest, to go up to my altar, to burn incense, and to wear an ephod in my presence. I also gave your father's house all the offerings made with the fire by the Israelite. Why do you scorn my sacrifice and offering that I prescribed for my dwelling? Why do you honor your sons more than me by fattening yourself on the choice part of every offering made by my people Israel? Therefore, the Lord, the God of Israel, declares, I promise that your house and your father's house would minister before me forever. But now, the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor. But those who despise me will be disdained. The time is coming when I will cut short your strength and the strength of your father's house, so that there will be no be an old man in your family line, and you will see distress in your dwelling. Although goods will be done to Israel, in your family line there will never be an old man. Every one of you that I do not cut off from my altar will be spared, only to blinden your eyes with tears and to grieve your heart, and all your descendants will die in the prime of life. The point is, Mungu alikuwa amechagua Eli na baba yake na baba. Hii mambo ilianza zamani walipokuwa Misri. Ndio Mungu alichagua nyumba ya Lewi, na katika nyumba ya Lewi akachagua nyumba ya kina Eli itatumikia Mungu milele, na Mungu akaapa. Lakini ikafika mahali macho ya moyo wa Eli ikapotea kwa sababu ya mambo yalikuwa yamemzunguka. Yaani akawa mzembe katika kushughulikia kazi ya madhabahu. That's what I mean. Akawa mregevu. Is that good? Akawa mregevu katika kutumikia kazi ya madhabahu. Alikuwa katika madhabahu, alikuwa analala hapo katika nyumba iliyo tu katika madhabahu, lakini moyo wake already ulikuwa umepotoka. Makusudi ya Mungu ikawa offended. Tumaini la Mungu kama hili Paulo anaombea Waisraeli, likawa cut off. Ndiposa niliwaambia Waefeso 1 mstari wa 18 ni scripture ina hofu. Paulo anawahofia. Paulo ana uchungu. Kama vile niko na uchungu leo, nahofia kila mmoja wetu, nikianza na mimi. Je, siku moja utatoka hii dunia kama haujatumika katika makusudi ya moyo wa Mungu? Ndiposa Paulo anawaombea ili macho yao ya ndani yafunguke, ili wajue matumaini ya Mungu na mwito wake. Musa, Mungu alikuwa na matumaini na yeye. Eli, Mungu alikuwa na matumaini na maisha yake. Lakini alipopotoka, Mungu akamdestroy. Mungu akamkataa. Alipokosa kuheshimisha Mungu, Mungu akamkataa. Wandugu na wadada, tuko katika hii dunia for a very divine purpose and very divine business. Hatuko hapa tule tunywe tuombage, Baba tusaidie, tunaamuka tukienda kulala usiku wa giza, sijui nini. Unajua maombi ingine hata si maombi ambayo ina nyama na nini, haina nguvu. Unajua kuna maombi unaweza omba sijui kama hata inafikaga mbinguni. Paulo alikuwa na hofu kubwa, na mimi nina hofu kubwa ya kwamba kusiwe mmoja wetu ambaye atatoka hii dunia bila kutumika katika tumaini la Mungu. Tumaini la Mungu limefichika sana. Watu walipoona Joseph walimdharau ndugu zake sababu yeye ni wa mwisho. Kulingana na kanuni, wa mwisho hawezi barikiwa mbele ya ule wa kwanza. Wa mwisho hawezi barikiwa mbele ya ule wa mbele, kulingana na kanuni yao. Kwa hivyo Joseph alipowaambia yale Mungu amemfunulia, wakamdharau. Sababu hakufiti katika kanuni zao. Ndugu na dada, unaweza kosa kufiti katika kanuni za watu, lakini mwito wa Bwana ukiwa juu yako, anaweza kukutoa nyuma akulete mbele. Alitoa Joseph nyuma akamleta mbele. Hata kama nyumba familia yenu haijulikani, hata wakati wa mikutano saa ingine hao usahau kuita nyumba yako. Hata mnapoenda wanaweza kusahau hata kumention jina yako because ya position yako, either ya kipesa. Saa ingine kuna madharau. Saa ile umetoka familia nyingine wanaonekana wameendelea mbele wala wako nyuma. Saa ingine kunaonekana kama kuna upungufu fulani. Lakini Mungu ni nani? Anajua kupanda makusudi yake ama makusudi ya mwito wake, ambayo nirudie tena, usukumwa na gurudumu la hekima ya Mungu, ambayo wanadamu hawajui vile linavyozunguka. Ezekiel akaona gari yenye magurudumu ambayo ilibeba malaika. Hiyo gari ilikuwa inaweza enda na upande wote, inaweza enda mbele, inaweza enda nyuma, inaweza upande, inaweza, haitaki, you don't need to turn. Gurudumu zake ndio hekima ya Mungu. Inaweza turn any direction under any circumstances. Mungu anaweza kukuturn anywhere. Pengine kwa sababu ya shida au kupita masomo mzuri sana kama sisi, lakini hiyo gurudumu yako Mungu akiturn, ina turn. Pengine hukuweza kupeleka watoto wako academy zile zingine kama wale wengine, lakini gurudumu yako Mungu akiturn, lazima itaturn ili imtumikie Mungu. Hallelujah. Praise the name. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu. Bwana, endesha gurudumu la hekima yako katika maisha yako ili niweze kutumika katika mwito wako. In Jesus name. Saa ingine huo mwito huo umefichika sana, kama wa mtu ambaye anaitwa David. David alikuwa last born. Na kama vile nimesema, Biblia inasema ule wa mwisho hawezi barikiwa zaidi ya yule wa, ama mbele ya ule wa kwanza. Na sasa yeye kazi yake ilikuwa ni kuchunga kondoo, na kazi yake ilikuwa ni kupelekea ndugu zake. Unaweza kumuita house boy ama an errand boy. Lakini Mungu alikuwa na makusudi na yeye. Hata Daudi anasema Mungu, ani Suleiman alisema Mungu ukachagua baba yangu kati ya ndugu zake wote, ukanichagua. Suleimani anasema ukanichagua, sababu Suleimani na yeye hakuwa candidate, sababu mama yake mnajua ni mama yule alikuja katika maisha ya Daudi na njia mbaya sana, sababu Daudi aliona huyo mke akampenda, akamuitisha, alafu akaua baba, akaua bwana yake, akamchukua. Kwa hivyo hiyo hali haikuwa mzuri. Biblia inasema ya kwamba hata saa ile walizaa mtoto wa kwanza Mungu alimuua. Alafu baadaye ndio Suleiman anazaliwa. Kwa hivyo hakukuwa candidate. Lakini kwa sababu ya makusudi ya mwito wa Mungu ambayo nimesema huwa inaendeshwa na gurudumu ama na wheels za wisdom ambayo hakuna mtu anajua kwa nini Mungu alipenda hivyo. Mwingine Biblia inasema hatuwezi jua kwa nini Mungu alipenda Yakobo akamdharau Isaka hata wakiwa ndani ya tumbo. Wacha kabla Yakobo hajadanganyana, wakiwa ndani ya tumbo Mungu alikuwa amependa Yakobo. Na Yakobo hakuwa na quality ya kupendwa, lakini Yakobo alikuwa na divine assignment ya kuendelesha kizazi cha Ibrahimu. Yakobo alikuwa amechaguliwa na Mungu kuendesha kizazi cha Ibrahimu, si Esau ndugu yake, hata kama yeye ndio alikuwa wa kwanza. Haleluya. Lakini Yakobo kwa nini alichaguliwa na Mungu? Hata wanapozaliwa anajaribu kuvuruta ndugu yake yeye atoke kwanza. Na baada ya hayo mnajua yeye aliendelea mbele. Na bado Mungu alimtokea Yakobo akasema, mimi ni baba wa baba yako Ibrahimu, Isaka, na mimi ni baba yako, nimekuchagua, nitapelekana na wewe, nitakupeleka, nitakubariki, tena nitakurudisha katika nchi hii. Hilo ndio gurudumu la hekima ya Mungu tunaliona. Linampeleka kwa Laban. Hata akifika kwa Laban anadanganywa, anafanyishwa kazi kubwa, anadanganywa juu ya bibi yake miaka 7, ingine 7, kazi kubwa, mali ananyang'anywa, lakini hanyang'anyiki. If that's good Swahili. Watu wanaweza jaribu mambo yote kucorrupt maisha yako na kuyaharibu, lakini kama uko katika makusudi ya mwito wa Mungu, hakuna mtu atakutoa. Unaweza sikia wakati mwingine kama umeanguka chini, uone kama umefika mwisho, lakini kwa Mungu hakuna mwisho. Hapana, kwa Mungu hakuna shimo la watu kuanguka. Kama Ayubu hakufika bottomless ya hiyo shimo, you get what I'm saying? Kama wana wa Israeli Misri hawakufika bottomless ya hiyo shimo. The only person designed for this bottomless pit is the devil. Mtu yule ambaye ameahidiwa ataingia hiyo shimo na hatatoka ni shetani, lakini si mwanadamu. Hakuna shimo la mtu wa Mungu na hakuna jangwa inaweza simamisha mtu wa Mungu. Kama wewe unabeba makusudi ya Mungu, hauwezi simamishwa na jambo lolote. Ndugu na wadada, unaweza kujisikia umepungukiwa. Kama sasa tunasema watu watoe kwa sababu ya revival mitaani, wengine watoe pesa, wengine watoe, unasikia kama pahali fulani ya wingi, lakini there is somewhere you can fix yourself. Lazima kuwe kuna somewhere you can fix yourself. Lazima kuwe kuna makusudi ya Mungu somewhere. Hakukuleta katikati yetu, hata wale ambao wananikacha katika television, hakukuleta usikie huu ujumbe na upate hiyo opportunity for nothing. There must be a reason. Hallelujah. So we need to start discovering. We need to start discovering that righteous purpose. Huo mwito ambaye Paulo alizungumza kwa wana wa Efeso, turudi wa Efeso 1 mstari wa 18, ili waweze kujua makusudi ya mwito wake. Ndio nasema the righteous purpose, makusudi matakatifu. Na kwa sababu ni matakatifu, hakuna corruption yoyote inaweza kuyapinga. Hakuna uharibifu. Kwa hivyo unapoona ni kama mambo hayaendi, yataenda tu. Saa ingine tunafanya hizi kazi ya ministry Na hatuna pesa, lakini tunaenda tu, ni kama hatuelewi hatuna pesa, lakini tunaelewa, lakini ni kama hatuelewi, lakini tunaelewa, tunajifanya hatuelewi. Mambo mengine ya shetani tunajifanyaga tu kichwa kubwa. Tunaenda mpaka tunajua tunapofika mwisho Mungu naye anaanza. Mimi nimekuwa katika operation nyingi sana, hata iliyozaa mlima huu ambayo ni Evangelist Congress. Ya kwanza, there was problem, there was no food. Treasurer wetu alikuwa Lydia. We didn't have even money. Sijui unga tulikuwa na ngapi? Kilo moja, ananifanya hivi kilo moja. Na tunatarajia watu mamia na hatuna njia. It was very difficult. Lakini mimi najifanya tu kichwa kubwa. Wakiniambia story ni kama vile sasa hao mapasta wananiambia story mingi, revival mitaani, wanaambia hii, wanasema tu ndio tu, sawa tu. Twende tu, lakini iko mahali tutafika, makusudi ya Mungu itaanza kufanya nini? Kujidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo niko katika hii point ya kwamba haya makusudi ya Mungu tunayaita makusudi matakatifu. Na kwa sababu ni matakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, na Mungu hawezi fail, kwa hivyo makusudi yake hayawezi fail. Paulo alikuwa anawaombea wajue tumaini la Mungu, si tumaini lao. Okay? Tumaini la Mungu. So katika mwito wetu unaanza na tumaini la Mungu, hauanzi na tumaini letu. Hallelujah. We are here because of him. We function because of him. Hallelujah. Naona vijana wengi wamekaa upande huu. Usijali hata pesa ya college ikikosa, tuende tu polepole tukitumainia Mungu. Sababu matumaini ni matakatifu na ni ya Mungu. God has a business to do something. Asante kwa hiyo, amen. Wa vijana upande wako kusema amen. Lazima Mungu ata do something katika matumaini yake, sababu yeye si kama mwanadamu anaweza kudanganyana. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaona hao watu wakimiss kuelewa makusudi ya Mungu, wakose kuconnect na hii tumaini la Mungu, maisha haitakuwa na utamu. Haleluya. Wakikosa kujua matumaini ya Mungu, watakosa kujua utajiri ulioko katika utukufu wa urithi, katika utukufu wa inheritance. Sisi tumeinherit Mungu, na katika kuminherit Mungu kuna utukufu wa Mungu ambao hauonekani na macho haya. Haleluya. Unapoangalia madhabahu kama haya, ni utukufu gani wa Mungu unaona? Usipoona utukufu wa Mungu hauwezi kujiconnect, sababu utukufu huo ndio utakudraw kwa Mungu. Unapoangalia katika kazi ya Mungu ambayo tunatumikia Mungu katika madhabahu haya, nini unaona cha Mungu ndani yetu ama katika madhabahu haya? Kama unaona Jesse Karanja na udhaifu wake, unaona Margaret na udhaifu wake, unaona Pastor Peter na udhaifu wake, unaona Pastor Philip na udhaifu wake, unaona Pastor Cindy na udhaifu wake, Pastor Godfrey na udhaifu wake, hiyo kitu naita udhaifu haiko katika mawazo ya Mungu. Haiwezi kuzuia Mungu. Kutoweza kwangu na kutoweza kwa mapasta hawa hakuwezi kuzuia Mungu kutimiza. Hakuwezi. Ndio Paulo anasema neither life or death. Hallelujah. Hata mtu akituacha leo bado tutaendelea mbele. Jumapili tutakuwa na ibada. Hata apostle akiwa wako Jumapili ijayo tutakuwa tuna ibada. Pengine utaitwa hubiri. Somebody else will preach. Haitegemei maisha. What I'm trying to say, not to frighten people. Haitegemei uwezo wetu, haitegemei capability yetu. Hapana, inategemea uwezo wa kiungu ambao unafanya kazi ndani yetu. Lazima sisi tuwe ili uwezo huo ufanye kazi, sababu uwezo huo ufanya kazi ndani yetu. Sasa kile Paulo alikuwa anaona ni ya kwamba wakikosa kuelewa jinsi ya tumaini la Mungu lilivyo na utajiri wake katika huu mwito, na Mungu anafanya kazi ndani yao and through them, Mungu atakosa tool Lakini wacha nikutishe, nikuambie, God is never short of tools ama watu. Wakati Eli alifikiria ameshiba, amekula, hakuna kuhani mwingine anaweza chaguliwa, Mungu akatoa mtoto na si wa ukoo wa Lawi. Hata baba yake hakukuwa Mlawi, hata mama yake hakukuwa Mlawi. Yes. Hallelujah. Akamtoa mtoto, akamchagua. Wakati Sauli mfalme alifaili, Mungu akaingia nyumba ya Jesse, nyumba ya mtu wa kuchunga kondoo, akachagua mtoto mdogo. Hakuingia nyumba ya Sauli. Sauli alikuwa na kijana anaitwa nani? Jonathan. Lakini Mungu hakumiminia huyo mafuta, alipiga round. Akajua makusudi yangu haiwezi haribiwa na nyumba ya Sauli. Akapiga round, akaona nyumba ya nani? Jesse. Haleluya, majesi wale wako hapa. Haleluya. Akaona nyumba ya Jesse, mtu ambaye hakuwa katika laini. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wandugu na wadada, lazima tujilinde na tujichunge ili tusikose kuconnect na tumaini la mwito wetu. Haleluya. Katika Yeremia 1:6, Yeremia anaulizwa, unaona nini? Unaona nini? Nini unaona? Kile Mungu alikuwa anatafuta kwa Yeremia ni aweze kuona kama Yeremia ana uwezo. Okay. Yeremia 1 mstari wa 11. Alikuwa anataka aone Yeremia kama kile anaona kina interpretation ya kiroho. Akaulizwa, naona nini? Naona almond tree. Mungu akamwambia, umeona vizuri, kwa sababu mimi niko tayari kutimiza makusudi ya moyo wangu. Yeye anaona almond tree, lakini ina maana ya Mungu ya kutimiza makusudi yake. Isipokuwa ni Mungu ana empower almond tree igrow na itoe matunda, haiwezi. Sasa Yeremia alikuwa anaona uwepo wa Mungu na uwezo wa Mungu wa kutimiza. Hallelujah. Kwa hivyo nataka kusema ndugu na wadada, wakati mwingine katika mwito huu tuko nao, unaweza angalia uweze kukosa kuona kile Mungu anaona. Kile Mungu aliona kwa kanisa la Waefeso, kile Mungu aliona kwa maisha ya Musa, kile Mungu aliona kwa maisha ya Yeremia. Yeremia kwa kimo alikuwa mtoto, Yeremia 1. Lakini Mungu alikuwa anaona mnabii. Haleluya. Alikuwa anaona jemadari wa kiroho. Kwa hivyo ujana wake na utoto wake haukuzuia Mungu atimize makusudi yake. Lazima tuwe na macho yanaona kile Mungu anaona. Lazima tuwe na moyo una comprehend kile Mungu ana comprehend. Anapoangalia Yeremia alikuwa anaona mnabii ambaye atakayemtumia, lakini Yeremia alijiona yeye ni mtoto. Haleluya. Alipoona Musa kutoka alipozaliwa aliona jemadari wa Mungu. Lakini katika Exodus 3, Musa wanapoongea na Mungu anajiona mtu bure. Anaangalia udhaifu wake. Atarudi Misri namna gani? Alitoka huko as a failure. Na Mungu anataka arudi huko ati akakomboe wana wa Israeli. Na alitoka huko as a failure. Hiyo ni kusema Mungu hakuona failure ya nani? Ya Musa. By every time kutoka Musa kalikuwa tumbo ya mama yake, kutoka Musa alipokuwa katoto, alikuwa anaona potential ya kiungu. Musa tunaambia kwamba alikuwa na kigugumizi, hakuweza kuongea fluently. Yeye alijiona kama mtu mdhaifu kwa kuongea, lakini Mungu alimuona kama a great negotiator. Alimuona kama a great deliverer. Katika kigugumizi hicho rather, Mungu alikuwa ameempower. Katika kigugumizi hicho ndicho Musa aliambia ndugu yake, weka fimbo chini. Katika kigugumizi hicho alimwambia guza maji, yote ikawa damu, fimbo ikawa nyoka. Oh, hallelujah. Katika kigugumizi hicho ndio Musa alinua mikono, moto wa Bwana ukashuka Misri. Hallelujah. Sababu Musa alipokuwa anaenda mlimani maombi, Hakuita Joshua, I mean, hakuita Joshua ama kuita ndugu yake Aaron. Alienda peke yake. Ninaamini alikuwa na communicate na Mungu katika kigugumizi. You know what I mean? Katika kutondoida. Alikuwa ana mpaka saa ingine unachoka, alikuwa anataka kusema nini bwana? Masaa imekwisha hiyo sentence. Lakini katika udhaifu huo Mungu alimjua. Haijalishi udhaifu wako uko wapi. Appreciate yourself. Appreciate yourself. You are so special before God. Mungu anakuona na hali hiyo yako. Ninafurahia Bwana, sisi wote tunaweza kuwa na kigugumizi na njia moja ama nyingine. Hata mimi naweza kuwa nacho, lakini Mungu hatakosa kuja Mizpah. Sisemi mambo ya dhambi, sisemi mambo ya dhambi, nasema udhaifu wa mwili, udhaifu wa mawazo, udhaifu wa utendaji. Bwana lazima atakuja kutimiza makusudi yake, kwa sababu yeye ni Bwana mtakatifu na tunaishi kwa sababu yake. Wandugu na wadada, jiweke nguvu katika jina la Yesu. Hata ukiona kama boma inabomoka, haitabomoka kabisa. Hata ikibomoka atakuja kujenga. Kama yeye ndio alisema kutakuwa na boma, kutakuwa na boma. Mtu aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Mtu aseme asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Hakuna kigugumizi kitatukataza. Hakuna udhaifu utatukataza. Mungu akamwambia Musa, ondoka rudi, nitakuwekea mtu njiani. Akamwekea mtu njiani. Haleluya. Lazima Mungu atakuwa akiweka mtu katika maisha yako ama situation katika maisha yako ya kukusaidia ku overcome that weakness. Usije ukaongea mambo ya watu wa Mungu kama hauyaelewi. Wewe nyamaza. Usije uka comment na ukaweka decision zako mambo ya kazi ya Mungu kama hapa kwenye madhabahu, wandugu na wadada, itakuua. Ile mambo hauwezani nayo, wewe nyamaza. Useme Mungu ni mwema. Mungu atajidhihirisha. Mungu ataonekana. Hata ukiona kama tumeenda pole, kama unafikiria unaenda haraka, we toka pole pole na gari yako, enda njia zako. Wachana na sisi. Tutafika tu. Tutafika tu. Nimalizie, siku moja Mungu alikuwa ananifunza mambo haya. Kanisa yetu tulikuwa na mikutano once a year, big meetings, conference, mwezi wa 8 mostly. Na it was a big event. Mungu alikuwa anakuja na njia kubwa sana. So we never used to fail. So wakati ule ambapo tulikuwa tunaanza Evangelist Congress ambayo ilizaa mlima huu, things were not very good for money. It was so difficult sometimes for the first 5 years, mpaka saa ingine tunaona tunasimama. So siku moja Mungu akanionyesha hiyo mambo ya conference yetu, nikaona tukiingia train pale Nakuru station, gari ya moshi. Gari ya moshi ya zamani si kama SGR, ilikuwa inaenda pole. Inatoka Nakuru saa 3 itafika Nairobi saa 9, somewhere like that, ama saa 10 huko. So ilikuwa inaenda pole pole. So ule alikuwa anatuongoza, kuna ndugu alikuwa anatuongoza sana kanisa yetu, nikamwona kwa maono na nikamuuliza, sasa nani unasema twende na gari ya moshi? Gari ya moshi itafika saa ngapi? Na tunaenda conference Thika. Tutakuta magari si kama siku hizi, si kama leo, magari ya Thika ilikuwa inakuisha. Ikifika 5 6 hawezi pata gari ya kwenda. Nikamwambia tutachelewa, hatutaweza kwenda conference. Akaniambia wewe ingia. Akanisukuma nikaingia. Dakika kidogo gari ya moshi kaanza duku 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 duku. In a fraction of an eye nikajiona tuko Naivasha. Chiki. Nikajiona tunapanda milima ya Kijabe. Chiki. Within few seconds tuko Nairobi railway station. Alafu Mungu akanizungumzia akaniambia, siendagi vile nyinyi mnaendaga. Sababu mimi nilitaka kuingia matatu twende haraka ama basi twende haraka. Lakini Mungu alitaka tuingie katika train ambayo inaenda polepole, lakini iko katika maspidi ya Mungu. Unaweza enda na matatu na haiko katika spidi za Mungu. Ipige bump ya kwanza itogoke kidogo, ipige ya pili mguu itapasuke, ama tie rod ikatike. Mnajikuta mko kando ya barabara na mabagi zenyu mnangoja. Na walienda na spidi ya Mungu wameshafika. Jizoeze kukaa katika spidi ya Mungu. Jizoeze kukaa katika spidi ya Mungu. Jizoeze kukaa katika masaa ya Mungu. Wale ambao wanakaa katika uvuli wa mwenye enzi, hao wanakaa chini ya protection.
Wanakaa katika masaa ya Mungu. Haleluya. Wanakaa katika ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wacha tujizoeze ndugu na wadada. Haleluya. Nataka kusummarize kidogo ya kwamba wacha tujizoeze kushikamana na Bwana. Tujizoeze kushikamana na Bwana. Tujizoeze kuishi katika imani ya Mungu. Am I going very quickly? Tujizoeze kuishi katika imani. Mambo yetu tuyafanyage katika imani. Tujizoeze kukaa katika Mungu. Mambo yetu tunaifanya katika hali ya kumtegemea Mungu. Katika hali ya kumtegemea Mungu. Sababu mwito ni wake. Mwito ni wake. Haleluya. Mwito ni wake. Kwa hivyo lazima nguvu zake za hekima yake zitatuendesha. Na tujizoeze kuwa comfortable katika speed za kiroho. Tujizoeze kuwa katika speed za kiroho. Praise the name of the Lord. Tujizoeze wa ndugu na wadada kusimama katika haki ya kiungu. Tusiwe kama watu waliokuwa wanaenda Emmaus, Luka 24. Wako pamoja na Yesu na hawamuoni. Mpaka mstari wa 45 macho yao yaliyofunguliwa. Na leo ninakuja kusema Mungu awafungue macho yenu katika jina la Yesu. Wakolosai 1 mstari wa 9. Wakolosai 1, tutarudi tu tutamalizia Waefeso. Wakolosai 1 na mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi, walisikia nini? Wokovu wa hawa wengine. Hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Njia nzuri ya kujiposition katika nuru ya Mungu. Njia nzuri wa ndugu na wadada ya kujiposition katika program ya makusudi ya Mungu. Njia nzuri wa ndugu na wadada ya mioyo yetu kumulikiwa ni kupitia maombi. Ni kupitia maombi. Kama vile Paulo anasema katika Wafilipi, ndio anasema hapa katika Wakolosai, tunawaombea. Hatujawacha kuwaombea, sababu maombi huweza kuturilizia hekima ya kiungu ambayo inatusaidia kuelewa hekima ya Mungu. Sababu hekima ya Mungu kwa watu wa ulimwengu ni upumbavu, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu ziletao ukombozi. Ukombozi huu kwa watu wa dunia, Daudi alikuwa ni wa mwisho, hakuwa na haki ya kuongoza jeshi, miaka yake haikumruhusu. Musa ni a failure, hangeweza kuchaguliwa na Mungu, lakini hekima ya Mungu ilipokuwa inafanya kazi, macho yetu sasa yanaona kile Mungu alikuwa anaona. Sasa tunaona macho ya Mungu kile ilikuwa inaona kwa Musa na kile alikuwa anaona kwa Samueli. Ati ya kwamba Samueli hata akiwa mtoto ametoka nyumba nyingine si ya Walawi, hata ana capacity ya kuweza kurejeza madhabahu na kurejeza sanduku la Torati na kuwaongoza wana wa Israeli warejee Mungu. Samueli wa kwanza chapter 7 akawaambia twendeni Mizpah kwa maombi. Mungu alikuwa anaona haya katoto na darubini za kiroho, so to speak. Darubini ni miwani ambayo ina magnify, inafanya kitu duni kikubwa, alafu inafanya kitu kilicho mbali kiwe karibu. Lazima tuwe kama Mungu, tunaangalia hata watoto wetu. Usiangalie D ama W kama kuna marks kama hizo. Wale walisoma miaka yetu kulikuwa mpaka na Z. Hata ukiwa na Z, katika program ya Mungu hakuna Z. Katika program ya Mungu hakuna afelia. Hapana. Lazima tujifunze kuona kama Mungu, kutumia darubini za kiroho. Na hiyo ndio tumesema mambo matatu manne ya kwamba nitazichanganya tena, kutembea katika imani. Maybe tungeanza kutembea katika kumtegemea Mungu. Kutembea katika imani. Hallelujah. Kutembea katika kumwamini. Praise the name of the Lord. Inakusaidia darubini yako ya macho ya kiroho yafunguke.
Ili ukiona failure, hauoni failure. Moses was a failure. Alikuwa ameua mtu. Mpaka shetani alitembea miaka yote na kitabu cha failure ya Moses. Lakini wewe usiwe kama shetani wa kubeba kitabu ambacho ni meaningless. Hata Mungu hahesabii makosa na wewe unatubebea makosa. Shindwe. Na Mungu akukemee. Malaika alisema, ewe shetani, haujui hiki ni chombo cha Mungu na Mungu afanye nini? Katika Zekaria 3 kuna mtu mwingine anaitwa Zekaria. Alikuwa nabii failure. Mpaka malaika anasema, haujui hii mtu ni kama kijiti kilikuwa kinaungua tukachomolewa na Mungu. Ni Mungu amemchagua. Unaweza ona uone failure ya mtu. Unaweza angalia uone huyo mtu hana uwezo, lakini nakuombea macho yako ya ndani yafunguliwe. Uweze kuona makusudi ya Mungu na tumaini la Mungu ndani ya watu wa Mungu. Turudi hapo Wakolosai, tujamaliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima ndugu na dada tuombe macho yako ya ndani yafunguliwe. Praise the name of the Lord. Macho yako yaweze kufunguliwa, uweze kuona vile Mungu anaona. Paulo akaanza maombi ya kuombea ili wajazwe na maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima, ili ujazwe, hallelujah, ili ujazwe na mapenzi ya moyo wa Mungu, ujazwe na maarifa ya mapenzi ya hekima ya Mungu, na uweze kujazwa na ufahamu wote wa rohoni, uone mambo ya Mungu uyafahamu. Leo ninawaachia na neno hili kama Jeremiah. Sasa unapoangalia ndugu, angalia ndugu yako uliye karibu na yeye na dada yako, unaona nini? Naomba Mungu akusaidie uone utajiri wa Mungu ndani yake. Turudishiwe wa Efeso pale. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naomba uone mtumishi wa Mungu. Anaweza kuwa yeye ni kama Musa, anaweza kuwa ni kama Daudi, lakini ni mtumishi wa Mungu. Lakini ni mtumishi wa Hallelujah. Lazima wandugu na wadada tuwe watu ambao wanaelewa, ama sorry, let me put like this. Tuwe watu ambao makusudi yao ni waweze kujua makusudi ya Mungu katika mwito wake yeye mwenyewe, mwito wa huduma na katika mwito wa huduma wale wengine. Sisi wote hatuwezi kufanya kazi pamoja, hatuwezi kufanya na staili moja, lakini Mungu utuwezesha sisi wote ili tuweze kukamilisha makusudi ya moyo wake. Haijalishi nani anakamilisha, lakini kama yamekamilika na utukufu ni wa Mungu, hiyo ndio furaha ya Mungu. Lazima tujifunze, wandugu na wadada, kuelewa ni wapi Mungu anafurahia. Mungu alifurahia alipoona Yesu anateseka juu ya msalaba. Isaya 10. Hallelujah. Isaya 53 mstari wa 10. Mungu alifurahia, ndio Biblia inasema. Nini hii alikuwa anafurahia? Mtu ambaye amepigwa na viboko, mtu ambaye amejeruhiwa, mtu ambaye ni kama amekataliwa, mtu ambaye amewachiliwa. Alionekana kama mtu ambaye aliyewachiliwa. Isaya 53. Okay. Inaanza kwa kusema nani aliamini injili yetu? Sababu hii injili haingeaminika. Ingeaminika namna gani? Na aliyeilete ameuawa. Na wale walikuwa wanafuata Yesu wametoroka, wameenda, wamevunjika moyo. Injili ingeaminika namna gani? Injili ilianza katika udhaifu wa kiwanadamu. Lakini katika udhaifu wa kiwanadamu ndipo kulikuwa na nguvu za Mungu zikijidhihirisha. I'm speaking something very good. You must appreciate your capacity. You must appreciate my capacity. You must appreciate this assignment. Injili hii tuna enjoy ilianza na udhaifu. Ilianza na kudharauliwa. Biblia inasema hivi, mstari wa pili.
Mstari wa pili, tutasoma tu kidogo kidogo. Mstari wa pili. He grew up before him like a tender shoot and like a root out of dry ground. He had no beauty or majesty, no attract us to no okay, to attract us to him. Nothing in his appearance that we should desire him. He was despised and rejected by men, a man of sorrow and familiar with suffering, like one from whom men hide their faces. He was despised and we esteemed him not. Surely he took up our infirmities. Lakini kutoka mstari wa pili mpaka mstari wa tatu, unaona injili ambayo mstari wa kwanza mpaka wa tatu, injili ambayo tunaiamini ilianza kwa kudharauliwa, ilianza na udhaifu, mpaka anaambiwa na mtu mwingine, jisaidie na wewe utusaidie. Wengine wanasema ulisema utabomoa kanisa, si utoke chini sasa ujisaidie. Ilianza na udhaifu, na katika udhaifu huo Mungu alikuwa anaona nini? Pale mstari wa 10 ndio sasa niruke mstari wa 10, nasema ya kwamba Mungu, lakini Bwana aliridhika kumchimbua. Biblia zingine inasema and God was pleased. Alifurahia. Nini hii Mungu anafurahia? Angalia sura ya Yesu. Angalia pale aliko msalabani. Lakini Mungu aliona kitu. Wewe unaonaga nini? That's the big question. Unaonaga nini? Macho yako ya ndani yanaweza kuona matumaini ya Mungu. Ulipoitwa nini Mungu alitumainia uta accomplish? Mungu alipoita Eli alikuwa na matumaini. Aliita Samson alikuwa na matumaini. Alipoita Daudi alikuwa na matumaini. Wewe ni matumaini gani ya Mungu unaona ndani yetu? Mungu alikuwa na matumaini katika maisha ya watu hawa. Alitumainia Samson atakomboa watu wake. Hakuna mtu wa Mungu, hakuna mtu wa Mungu ambaye anaishi nje ya matumaini ya Mungu. Kazi yako si kulea tu watoto, kazi yako no, hiyo ni responsibility ambayo inakusaidia kukamilisha the big assignment. Kazi yako tu si kuwa na hiyo duka. Hiyo duka ulipopewa, Mungu alikuwa anatumainia nini? Atakufanya millionaire, atakufanya billionaire, ya kwamba hiyo duka yako ndio itakuwa ikisimamishaga injili. Why not yet? Sababu you have not discovered. Kwa sababu hujajipeana kwa Mungu, sababu hujasarenda. Kile Paulo alikuwa anasema katika kitabu cha Waefeso ni watu wajitolee, wasarende kwa Mungu, wajitose kwa miguuni pa Yesu, ili waweze kujazwa na neema ya hekima ya Mungu, ili Bwana aweze kureactivate hayo matumaini ndani yake. Bwana asifiwe sana. Daudi alifail mara kadhaa, lakini every time alikuja kufanya a reactivation. Alikuja kwa hiyo inafanyika njia gani? Kutubu, kujinyima, kukaa mbele za Bwana na kuhusika. Alitubu huyu mtu wa Mungu. Hata wewe you need to react, re-energize your spiritual strength. Hallelujah. Mitume waliishi katika hiyo re-energizing. Hiyo ni kukuwa na time ya maombi mbele za Bwana kila siku, not season, kila siku, ili ya kwamba Mungu anakupa nguvu ya kurenew hicho ambacho ni chake ndani yake. Hallelujah. Nawaombea katika jina la Yesu, macho yenu ya ndani yafunguliwe na kila mmoja awe connected katika matumaini ya Mungu. Muwe connected katika matumaini ya Mungu. Muishi dunia hii kutimiza makusudi ya Mungu. Muishi dunia hii ili tutakapofika mbinguni, Bwana atawainulia mikono na kusema, njooni kwangu enyi mliojitolea. Wandugu na wadada, kusiwe katikati yetu kuna watu watatupwa nje sababu majina hawakupatikana katika kitabu cha Matendo. Biblia inasema kuna watu walikuja wakafungiwa. Walikuwa wameitwa kwenye harusi, walikuwa na invitation, walikuwa wameokoka. Katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba wote walikuwa wameitwa 10, lakini watano wanaitwa wapumbavu. Hawakuweza kujitayarisha, hawakuweza kujiconnect na matumaini ya bwana harusi. Bwana harusi alitumainia atawakuta wakiwa tayari. Bwana harusi alipokuja, wale walikuwa tayari wakaingia ndani. Hawa walipokuja kubisha, wakaambiwa enendeni. Wakasema sisi tulikuwa na wewe. Biblia inasema tuliponya kwa jina lako. Wakaambiwa enendeni, siwajui. Simameni katika jina la Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ninaomba katika jina la Yesu, siwe mtu yoyote ambaye ataambiwa enenda. Close your eyes and lift up your hand in the mighty name of Jesus. And do a bit of meditation, few seconds In the name of Jesus. Kama umeinua mikono yako. Najua watu wengine wana shida ya kuinua mikono. Rapakarabo shalaba. Kuinua mikono ni kusarenda kwa Bwana. Inua mikono yako na moyo wako umeelekeza kwa Bwana. Namwambia Bwana, nataka refill, nijazwe mara tena. Wacha nipeane dakika 2 kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tuombe Bwana majira haya ya revival hii, tujue mawazo ya Bwana, tujue makusudi ya Bwana. Let's take few minutes and just pray in the mighty name of Jesus. Unaweza kuwa uko pale, hata wewe unasema leo Bwana, nataka unifungue macho yangu special. Nime struggle sana. Unaweza kuja hapa mbele katika jina la Yesu, tuombe pamoja katika jina la Yesu. Naamini leo ni siku yako ya kufunguliwa macho, na wengine tunaomba. Kuja ukiomba, kuja ukijiombea, kuja ukiombea huduma yako, kuja ukiombea kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana afungue macho yako uone ni kitu gani Yesu aliona katika maisha ya Simon Peter alipomkuta akitega samaki. Aliona nini? Aliona jemadari wa Injili, aliona kiongozi, aliona the rock, aliona jiwe. O shakarabulaba iribishalaba o yakaraba. Tuwe na macho kama ya Yesu, tuwe na macho kama ya Yesu. Mungu alikuleta hapa kwa nini? Kuja na moyo inquisitive, mwambie Bwana sababu yako na makusudi yako, makusudi yako ya kuja hapa katika mlima huu leo. Bwana yafanye upya, yafanye upya. Tuinue mikono sisi wote, kama ukuja hapa mbele rapakaraba, hata unajiombea, unajiombea Bwana akufungue macho, ujue makusudi ya Mungu na maisha yako, ujue makusudi ya Mungu na mienendo yako, ujue yale mambo yamekuzunguka. Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Oh Bwana, fungua macho yetu tuone kile unaona. Fungua macho yetu tuone kile unaona. Oh, tuone yale mambo macho ya kawaida hayaoni. Tuone, tuone, tuone katika macho ya kiroho nini umeona juu ya kila mmoja wetu. Rapaka raba, kwa kutukubalia tuweze kumobilize hii revival, kwa kutukubalia tumobilize hii revival. Oh Bwana, umeona maelfu yakija kwako, umeona watu wakirejea kwako, umeona watu wakiponywa, umeona watu wakiinuliwa, umeona moto wa Roho, umeona moto wa Roho. Wa ndugu na wadada, kuna kitu Mungu ameona katika revival hii ya mitaani. Kuna kitu ameona, kuna kitu ameona. Tunaomba kuona hicho Mungu ameona, tunaomba kuona hicho Mungu ameona. Rapaka raba repeka raba repelebe. Tunataka kuwa sehemu ya ufunuo wa Mungu, tuwe sehemu ya ufunuo wa Mungu, tuwe sehemu ya ufunuo wa Mungu. Rapaka raba repelebe shalaba raparama selemeleme yampolobo shalamalama. Wacha ujiombee, wacha ujiombee tumaini la Bwana na maisha yako uweze kulijua. Tumaini la mwito wa Bwana juu ya maisha yako. Jiombee, mwambie Bwana, fungua mbingu kama ulifungulia watu wa Waefeso, nifungulie mbingu. Matumaini yako, matumaini yako ni yajue. Rapakaraba repelebe shalaba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, Please reach out through the numbers on your screen.